Hichi chumba cha kati hapo hautakiwi kukifungua wala kuingia ndani mpaka nitakapokupa maelekezo.
Kivipi?
Simamia hapo hapo. Hauruhusiwi kukifungua wala kuingia ndani mpaka nitakapokupa maelekezo.
Mwenzangu. Mambo za siku.
Poa. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Bwana, hebu acha kunifanyia hivyo za hapa.
Kwema. Umependeza.
Asante mdogo wangu na mambo ya mjini haya. Vipi mama mzima?
Hawajambo, wote wazima.
Haya, mimi ndo nimeingia kijijini nimekuja kuwasalimia maana nimewakumbuka sana.
Ehe. Basi sawa, ukienda safari nyingine twende wote basi.
Basi sawa, usijali mdogo wangu, nikiondoka safari lazima niondoke nawe, sawa? Msalimie mama mbele, nitakuja kumuona, sawa?
Aya sawa, usijali.
Haya. Haya, bye.
Aya, bye.
Kimemkuta nini? Misigalo. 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 Maskini.
Ndugu yangu, kilichonikuta huko acha. Nilienda mpaka sehemu husika. Kilichonikuta huko wewe acha. Nilienda mpaka msibani. Ila cha ajabu ule mzee alivyotoka tu nje, alinikata jicho la ajabu. Hata nikashindwa jinsi gani ya kufanya.
Kama mwanangu, na wewe hapo ndo ulipokosea. Sasa ndugu yangu, mimi nimekaa pale nilikuwa nakusubiria wewe. Nakusubiri tutoke wote twende msibani. Lakini mwisho wa siku natoka wewe mwenyewe unaenda. Unaona sasa? Mimi nilikwambia kule ukienda lazima twende watu wawili. Kidogo angekuwa naona aibu. Unajua hili jambo linahitaji hekima na busara. Lakini wewe umechukua maamuzi yako umeenda tu. Unafikiri kuna mtu ambaye anaweza akakuelewa? Umekosea. Umekosea.
Sasa ningefanya nini Mbwela? Mapenzi ndio yananichanganya mimi. Nachukulia hili swala kama la kwangu mie.
Ni kweli, mimi najua kama mapenzi yanakusumbua. Lakini mimi na wewe hatukuagana hivyo. Eh? Hatukuagana au ulinidharau ndugu yangu, si ndio?
Amna Mbwela, usifikirie huko.
Wala sikumaanisha hivyo.
Sasa basi, kama imekuwa hivyo, hilo jambo achana nalo, liache tu. Hilo jambo ni la kifamilia zaidi. Subiri kwanza liishe ili vuguvugu lote ile, alafu wewe utakutana na demu wako utaongea naye.
Sawa Mbwela, lakini mimi nashindwa hata namna ya kufanya. Sielewi nianzie wapi nimalizie wapi.
Namna gani ndugu yangu? Hapo hakuna namna, ni subra tu ndio inatakiwa. Sawa, unajua mambo mazuri hayahitaji haraka.
Sawa.
Na mimi mwenyewe tena nagairi tena kwenda huko. Hapo ndio nilikopo naenda kwa sababu nimekusubiria mpaka nimechoka.
Hamna chochote kule.
Kaka.
Dada huyo.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Leo mbona atanijua kijijini hapa, atanitambua mimi na atanieleza leo mimi.
Mbona kama ukaanza kutoka wewe?
Nilikuwa naelekea zangu kwa mwenyekiti hapo.
Kwa mwenyekiti? Kaka kwema?
Kwema ndugu yangu, kwema ila sio kwema.
Una maana gani kusema hivyo sio kwema?
Kuna mlambo.
Wewe naye kaka, hujaachaga tu mambo ya mlambo.
Namwachia nani ndugu yangu?
Haya, huo mlambo unaopeleka kwa mwenyekiti kwa mlambo gani?
Hapa sio nikwambie.
Si useme kuna nini?
Kwa kuwa ndugu yangu, acha nikupe mlambo. Si unafahamu ule mzee Mnola? Kwake kuna msiba.
Msiba? Hebu subiri kwanza. Wakati niko njiani nimekutana na Misigaro lakini chizi. Lakini pia nikakutana na mtoto wa mzee Mnola. Mbona hukuniambia kama kwa kuna msiba?
Ndugu yangu, tangia alivyoondoka kijiji kimebadilika sasa hivi, kina mambo lukuki ndugu yangu.
Basi sawa.
Aya sawa, hapo mimi ninavyotoka hapo nielekea zangu kwa mwenyekiti nikampe mlambo. Baada bila kumpa mlambo, akia Mungu mimi nitakuwa sijisikii la, nitakuwa silali kwa amani. Yaani hapo wenyewe nimekaa ndani walai nakwambia sijisikii la. Kila nikitafuta usingizi siupati. Bora niende zangu kwa mwenyekiti tu.
Lakini kaka, uache naye tabia yako hiyo ya mlambo, uache. Ushakuwa mtu mzima ujue wewe.
Unanichamba. Sasa sikia, kufuli ili hapa ili. Ingia ndani. Mimi lazima nikapeleke mlambo. Baba la baba. Mzee mwenyewe. Umepoa mzee.
Hivi wewe kiziwi au unajifanya hamnazo? Ni mara ngapi nakukataza kusambaza habari hizi?
Mzee wangu. Mimi mbona friji langu sasa hivi zima? Linagandisha vizuri tena. Mimi mbona habari zako mimi sijamsambazia mtu mzee wangu.
Hapo ulipo unaelekea kwa mwenyekiti. Au unaogopa? Ila nina zawadi moja nzuri sana nataka nikupe rafiki yangu.
Zawadi gani tena hiyo?
Kile mlichonielekeza nimekifanya.
Umefanya makosa makubwa sana. Kwenda kuzika mwili si wa mwanao. Umezika mgomba, na aliyefanya ubaya huu ni adui yako mkubwa.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Toka! Toka!
Mgaya. Mgaya.
Yeah.
Mgaya. Ulichokifanya sijakipenda. Na kama vita ndiyo kwanza imeanza, wenzako wananifahamu vizuri sana.
Vita. Vita, vita, vita. Huo ndio wimbo wako. Karibu kwenye uwanja wa mapambano. Kama ni vita ndio imeanza, utaiona.
Hey. Vipi bado? Kicheko. Vipi ndo unaelekea msibani au sio? Eh? Eh? Mbona sidi na scratch sikuelewi. Mwe nini ya? Baba yangu. Yaani hiyo. Tulia, unanichanganya. Wewe nini nisikilize. Mimi hiki kijiji nakijua. Na kielele chako kile cha kupeleka hapa, kupeleka hapa, kutoa hapa. Nilijua tu. Nilijua yatakukuta haya. La deki. Unachezea hiki kijiji. Hiki kijiji sisi tunakijua. Nakijua ndani, nje na katikati. Washakulamba eh. Wamekulamba na kulambua.
Nitakapokupa maelekezo.